Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kitanzania kabisa. Mamangu ni Mhehe, lakini nilibahatika kuzaliwa na baba Muhindi. Unfortunately alifariki nikiwa darasa la 5. Kwa hiyo sikulelewa kabisa na mazingira wala na familia ya Kihindi. Nikawa nimelelewa na mamangu tu peke yake mpaka ninafika sekondari. Kwa sababu tulizaliwa watoto wanne, wote tukiwa na baba mmoja na mama mmoja. Kwa hiyo baada ya baba kufariki tukawa tunalelewa na mama peke yake. Fikiria watoto wanne, mimi nikiwa first born. Baba ameshafariki, tuko na mama peke yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi maisha ambayo sio mazuri, changamoto ni nyingi, lakini kilichonifanya nije kutoa testimony hapa ni kitu kimoja. Nilipofika kidato cha tatu, maisha yalikuwa magumu sana. Nilikutana na mbaba, akasema atanisaidia, atanilea. Kwa kuwa kipindi kile hatukuwa na uwezo, kwa hiyo nikahisi anaweza kweli akatusaidia. Yule baba alikuja mpaka nyumbani akamwambia mama kwamba atanisaidia tu unconditionally. Na kweli alinisaidia. Kwa kipindi kile tulikuwa tunalipa ada. Alikuwa ananilipia ada ya shule na vitu vingine vidogo vidogo, uniforms na hivyo nauli na nini. Lakini nilipomaliza form 4, yule baba akawa ananiita nyumbani kwake. Alikuwa hajaoa. Kwa hiyo alikuwa ananiambia njoo nitembelee nyumbani, na tulikuwa tumezoea kwenda kumtembelea. Lakini siku moja nilimtembelea nyumbani kwake kwa sababu tulikuwa ni mtu tunayemwamini na mama yetu pia anamwamini. Lakini nilipomtembelea nyumbani kwake akaanza kunifanyia vitendo vya udhalilishaji, akaanza kuni harass, sexual harassment. Mimi niliogopa kusema na niliogopa kukataa kwa sababu nilikuwa mdogo na ndio mtu pekee ambao tunamtegemea atushike mkono kwenye familia. Kwa hiyo nilivumilia na sikumwambia mama. Akawa anaendelea na ile tabia mpaka nimemaliza form 4, nimeenda A level, akanilipia ada, akaninunulia uniforms na vitu kama hivyo. Mamangu hakuweza ku afford chochote by the time. Kwa hiyo ilibidi niendelee kuvumilia wakati nasoma. Sasa ikafika kipindi nikawa ninashindwa kusoma. Yule baba alikuwa ananihitaji mpaka siku ambazo mimi inabidi niende shule. Akawa ananiambia njoo, usipokuja sikupi hela ya shule, sikulipii, sikufanyii chochote. Kwa hiyo ikawa inabidi niende mpaka siku nyingine naacha masomo, siendi, naenda nyumbani kwake. Lakini nilikuwa naogopa kusema kwa sababu nikisema hamna mtu atanielewa, wataniambia nimetaka. Kwa hiyo nikawa naogopa, hata mamangu sikumwambia. Kwa hiyo akawa ananiita, ninaenda. Siku nyingine siendi shule, naenda kwake. Na nikiwa nikienda akawa ananipa hela. Sasa nilivyoingia kidato cha sita nikaona mbona mambo yanazidi kuvuka mipaka, alafu mimi ni mwanafunzi, alafu nikawa najikuta nina drop darasani. Maana siku nyingine nilikuwa nikienda kwake namkuta mdada mwingine pia anatoka. Kwa hiyo tukawa tunapishana mlangoni. Vile vitu vikawa vinaniondolea mimi concentration darasani. Kwa hiyo nikasema kwa nini haya mambo, kwa nini ni hivi? Kwa hiyo nikawa ninamuavoid. Nilipokuwa siendi kwake maana yake alikuwa hanipi hela. Kwa hiyo nikawa napata wakati mgumu sana shuleni. Na akawa ananiambia usipokuja mimi siwezi kukupa hela wala siwezi kukusaidia, siwezi kufanyia chochote. Kwa hiyo ikawa nikitaka nipate msaada lazima niende akafanye anavyotaka yeye, halafu ndo nipate msaada. Na mamangu mimi ananitegemea, nikirudi nyumbani nikimwambia mama nimeshindwa kuendelea na shule kwa sababu hii na hii, hawezi kunielewa kwa sababu yeye ndo anategemea mimi nije kuokoa familia. Kwa hiyo ikabidi nivumilie, nikasema mimi nimejitoa sadaka kwa ajili ya kuisimamia familia yangu na kumsaidia mamangu na kumfanya ajivunie kuwa na mimi. Lakini kumbe ni vitu ambavyo vinaniumiza, na mpaka leo ni vitu ambavyo vinaniumiza, napitia wakati mgumu sana, sina cha kufanya. Nimeshakuwa mkubwa sasa, nina taasisi yangu, na tunafanya vitu vingi sana, lakini ninashindwa kuavoid, nifanye nini? Yaani ninakosa solution. Nimwambie nani, nani anisaidie ku overcome hili tatizo, nani nimwambie kwamba, kwa sababu yule mtu anatumia vitisho, kwa sababu sasa hivi nimeblock, lakini bado anatumia vitisho, ananiambia usipofanya hivi nitakufanyia hivi, ananitisha kwa kweli, sina amani. Tangu nimeanza chuo kikuu niko wa kwanza sasa hivi, Ninatishiwa kwa kila namna. Mpaka imebidi niondoke nyumbani nitafute hostel nikae chuoni, lakini bado ninapata vitisho vya namna nyingi. Sasa nadhani kuna wengine wanapitia mambo kama haya. Nimeamua kusema kwa niaba yao, lakini mimi pia ninapitia hili tatizo. Ninatamani nipate hata njia moja tu ya kuepukana na hili tatizo. Najua watu wengine pia watajifunza kutokana na nilichopitia mimi. Ni tatizo ambalo niko nalo mpaka sasa hivi na sina namna ya kuliepuka. Ninatamani nipate hata njia moja.
103.3 CFM.